Kwa damu ya Yesu, neema ya Bwana ikawashukie mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Mungu, katika jina la Yesu ninainua taifa la Tanzania mikononi mwako, ninainua viongozi wetu, ninamwinua Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa damu yako Bwana ukamtakabali mchana wa leo, kwa damu yako Bwana ukamtakabali, kwa damu yako Bwana ukamtakabali katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako inatosha, neema yako inatosha, neema yako inatosha. Tunaiachilia neema yako e Bwana juu ya ardhi ya Tanzania, juu ya ardhi ya Tanzania, juu ya ardhi ya Dodoma katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema, damu ya Yesu ikanene mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tuhudumie mchana wa leo kwa masaa yaliyobaki mbele zako e Bwana. Sema na kila mmoja, fungua kila mmoja e Bwana, fungua fahamu za watoto wako zilizoshikiliwa, zilizosetwa, zilizochimbiwa mashimo kwa jina la Yesu. Neno lako likatoe nafsi hizo, neno lako likawatoe katika maangamizi, neno lako likawatoe katika mateso katika jina la Yesu Kristo, ukawapeleke viwango vingine, viwango vya utukufu katika jina la Yesu Kristo. Nami niliye mtumishi wako e Bwana, ninanyenyekea mbele zako, naomba neema yako Bwana, naomba Roho wako Mtakatifu nitumie vile upendavyo, si kama vile nitakavyo. Baba, unatosha, unastahili, na ahidi heshima, utukufu na mamlaka ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema tena amina, mpigie Yesu makofi. Sema tena amina kubwa, piga makofi kwa Yesu. Shangilia Bwana mchana wa leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Niombe mtumishi uliyekaa kiti cha nyuma tusogee mbele kidogo tuweze kusikilizana. Sogea mbele kidogo, at least viti viwili mpaka cha kwanza, cha pili na cha tatu. Tusikae kwenye viti vya nne, tukae hiyo row ya tatu iwe ni ya mwisho, tuweze kusikilizana vizuri, na mimi nisitumie nguvu kubwa sana, kwa sababu bado Mungu anaendelea kutuwekea vizuri vyombo vyetu. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Niwakaribishe wale watazamaji wetu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii kupitia YouTube channel yetu ya ARmedia popote mlipo ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Hili ni kanisa la ushirika wa Kikristo Dodoma, Tanzania, na ni madhabahu ya kumfurahia Mungu. Tunaitwa Enjoying Life. Tuko hapa Mkalama, karibu kabisa na Mahakama Kuu, jengo kuu la Mahakama Kuu ya Tanzania, Judiciary Square. Tumekabiliana nayo sana. Kwa hiyo karibu sana. Kwa wakati mwingine unapokuwa Dodoma, karibu tujumuike ibada kama hizi kwa pamoja. Ninayesimama asubuhi ya leo ninaitwa Pastor Jamila Mdee, ndiye mchungaji mwenyeji wa kanisa hili. Ninapenda nikukaribishe tujumuike pamoja ibada ya leo. Nikukaribishe na wewe ambaye Mungu amekupa neema kuwepo hapa. Msalimie jirani yako, mwambie karibu hemani mwa Bwana. Mwambie karibu hemani mwa Bwana. Hemani mwa Bwana viko vitu vingi. Hemani mwa Bwana kuna kila kitu kitamaniwacho. Kipo katika hema la Bwana. Haleluya. Mwambie jirani yako uwe na uhakika wa kupokea yaliyo mema. Unapokuja mahali hapa, empty your cup, ruhusu akili yako ipokee kitu kipya. Haijalishi tutatembea katika mistari wengine ambao tumeikariri, haijafanyika ni ufunuo, neno halijadhihirika kuwa ni ufunuo, tumebaki tumekariri maandiko na hayameshindwa kutusaidia. Kwa hiyo unapokuja mahali hapa, empty your cup ili uweze kupokea kitu kipya. Haleluya. Ili uweze kupata ufunuo mpya, kwa sababu Mungu wetu ni mpya kila siku. Haijalishi alijifunuaje jana, leo atajifunua kwa namna nyingine. Ndio maana ni Mungu asiyezoeleka. Haleluya. Na ni Mungu ambaye kila siku tunachuchumilia neema ya kwamba akaendelee kutufundisha, akaendelee kujifunua. Hakuna mtu aliyemjua Mungu kwa ukamilifu. Kila siku ni mpya. Vile umemjua jana sivyo utakavyomjua leo. Vile amekuonekania jana sivyo atakavyokuonekania leo. Yeye ni wa kushangaza. Haleluya. Kama haujashangazwa na huyu Mungu, jiandae kushangazwa. Haya ni majira ambayo Baba atakushangaza. Bwana asifiwe. Ninafurahia wageni ambao Baba amewapa neema ya kuwepo mchana wa leo. Mungu awabariki. Ninawakaribisha kama mama, kama kuhani wa madhabahu. Haleluya.
Ninawakaribisha mahali hapa ni pazuri kama nini. Halo. Mahali hapa ni pazuri kama wewe ulivyo mzuri. Haleluya. Kuna watu hawataki kuambiwa yale maneno. Sasa mnataka muambiwe maneno mabaya. Mimi kinywani mwangu sitoagi maneno mabaya. Wala sitaki kusikia vitu vibaya. Natamani kusikia vitu vizuri. Haleluya. Kwa hiyo mahali hapa ni mahali pazuri kama wewe. Wewe unajua ni mzuri. Alafu ni wa thamani. Sasa Mungu amekuleta mahali pia pa thamani. Alafu ni pazuri. Alafu ni mahali pa ndoto. Yaani ni madhabahu ambayo inatengeneza watu kuwa watu fulani. Kwa hiyo kama umekuja mahali hapa wewe ni mtu fulani. Haijalishi mazingira bado hayajakubaliana na hicho, lakini wewe ni mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mchapieni Yesu nyie watu fulani katika ulimwengu wa roho ambaye Mungu anaenda kuwadhihirisha very soon. Muda si punde tu Mungu anaenda kukudhihirisha, ule utu fulani unaenda kuonekana. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya praise team. Mungu awabariki sana. Mmetupeleka vizuri sana. Yaani katika roho kabisa. Bwana asifiwe. Lakini hata wageni wetu katika kushuhudia wameshuhudia pia katika roho. Nilikuwa nakaa pale nacheka tu mwenyewe na furahi kwa sababu wakati mwingine Mungu huwaga anatumia watu kuwahubiri wengine. Kwa hiyo Mungu ameanza kutuhubiri kupitia watumishi wa Mungu. Sasa wewe kama ulikaa kwa mazoea, kwa sababu kuna vitu, kuna watu wana expect, yani wakija hapa wakisikia ushuhuda wasikie sikuwa na gari sasa hivi nina gari. Ndio mtu Kuna vitu hapa wameongea, aliyeko rohoni alielewa. Bwana asifiwe. Noeli wa kwanza na Noeli wa pili. Nimemwambia Masumbuko, mimi sitamuita Masumbuko kwa sababu sioni akisumbuka. Huko shuleni watamtambua hivyo, lakini akiwa kwenye madhabahu ni Noeli wa pili. Kama kuna Timotheo wa kwanza si wako wa pili. Kama kuna Wakorinto wa kwanza si kuna Wakorinto wa pili. Kama kuna Noeli wa kwanza basi kuna Noeli wa pili. Hawa kuna vitu ameongea tu ni katika, yani ameshindwa kwa sababu ya muda, ameshindwa kuvieleza. Lakini ninamuona Mungu akiwapigania kwenye maisha yao. Wasingeweza kusema kwa urefu sana, lakini kuna vitu nimevitapu hapo. Mungu wa neema atawasaidia. Yaani I can assure you kwamba Mungu wa neema atawasaidia. Huko nje ya watumishi wa Mungu kuna vitu vingi vingi sana. Na watu wa Mungu hawa wanapitia vitu vingi sana. Kumjua na kumtumikia Mungu katika ujana usifikiri ni jeuri yako. Yaani ni kwamba kuna namna, no, yani ni neema. Ni neema. Wanadamu ama mifumo ya wanadamu na mifumo ya adui ibilisi isingependa kijana mtoto kumjua Mungu kwa majira tulionayo sasa hivi. Kwa ukiona kijana anapitia misukosuko fulani, mahangaiko fulani, na bado Mungu anamrudisha, bado Mungu anakutana na imani isiyo sawa, mafundisho ya uongo, na bado neema tena inamrejeza. Huko nje wanajipanga kila siku namna gani wanaweza kutuharibia watoto wetu, kutuharibia vijana wetu. Ndio plani ambayo adui anaendelea kuipanda na kukaa na kubuni. Kila siku anabuni mbinu ya kuhakikisha uzao wetu hautamjua Mungu. Lakini watu wa Mungu tumekaa tumerelax. Vile umemjua Mungu kwa udogo huo umerelax. Unakosa neema ya kutamani kumwambia mwingine habari ya Yesu. Wakati wa adui upande wa pili wana plani. Kila sasa hivi kinachoendelea kwenye mitandao ni plani ya adui watu wasimjue Mungu. Kwenye taarifa za habari, kwenye TV, yani kila kitu, kwenye movies za watoto, kila kitu, yani ukipita huko ni uharibifu, uharibifu, uharibifu. Sasa ukiishi kama ulimwengu uendavyo, unavyoenda, my dear, hali yako ni mbaya. Ni mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kuwa ulimwenguni haimaanishi tuenende sawa sawa na ulimwengu unavyoenda. Mungu atusaidie sana, si kwa ujanja, si kwa nguvu. Haya mambo inahitaji neema ya Mungu ikusaidie. Kwa hiyo natamani niseme kitu ambacho Praise nilipoingia hapo walikuwa wameshaanza kukizungumza, lakini pia vijana hapo wamesema. Leo Roho wa Mungu amenipa hili neno usiku kabisa. Wiki hii kuna kitu nilikuwa natafakari, lakini jana usiku nikapewa kitu kingine tofauti.
Nikasema inawezekana ni Mungu amekusudia hili tuweze kushirikishana. Somo la leo linaenda uwekezaji katika ufahamu wa neno la Mungu. Uwekezaji katika ufahamu wa neno la Mungu. Kwa Kiingereza tunasemaje? Investment, au tunasema investing, eh? Eh? Kuna mwingine ananiambia investment in human mind, mwingine investment in the understanding of the word of God. Uwekezaji katika ufahamu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu kama vitatu kupitia hili somo nataka tujue. Kwenye hii title hapa kuna kitu uwekezaji, alafu kuna neno ufahamu, understanding, alafu kuna neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu vitatu natamani tuvielewe. Uwekezaji katika ufahamu wa neno la Mungu. Halo? Alimba mtumishi, nataka nikujue Yesu na nizidi kukufahamu, nijue pendo lako na wokovu wako kamili, zaidi zaidi nikufahamu Yesu, nijue pendo lako na wokovu wako kamili. Wokovu ni investment, ni uwekezaji ambao Mungu aliufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunataka tuangalie huu uwekezaji au namna unavyoweza kuwekeza kupitia neno la Mungu, ukawekeza katika ufahamu kupitia neno la Mungu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa sababu hawakutake time kuwekeza katika maarifa. Hawakuchukua muda, hawakuingia gharama ya kuinvest katika understanding. Kuna knowledge alafu kuna understanding. Nazungumzia understanding, sizungumzii knowledge. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu wamekosa nini? Maarifa. Wamekosa maarifa kwa sababu hawajajigharimu, hawajatoa muda, hawajatoa nguvu, hawajatoa fedha kutafuta ufahamu unaopatikana kupitia neno la Kristo. Ndio maana watu wa Mungu wanaangamizwa, wanakimbia huku na kule, wanahangaika kutafuta kule na huku, hawahangaiki kuwekeza katika kumjua Mungu kupitia neno lake. Nataka tuangalie hili somo na Mungu atusaidie. Msingi wetu ukae au uwekezaji wetu ukae katika kulifahamu neno la Mungu, kuwa na ufahamu wa kimungu kupitia neno lake, kwa sababu Mungu ni neno. Yohana 1:1. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno alikuwa Hapo mwanzo palikuwa na nini? Naye neno alikuwa nani? Yes, alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo tukizungumza kwa habari ya uwekezaji, lazima akili yako iende mbali. Tunaposema uwekezaji, kuna swala la muda, kuna swala la fedha, kuna swala la nguvu katika kupata ufahamu utokanao na neno la Kristo.
Watu hawahitaji huo uwekezaji. Tuanze na neno la Bwana. Paulo, no, twende tusome Yohana mlango wa 3, Ufunuo wa Yohana, waraka wa Yohana mlango wa 3. Huwa nalipenda sana hili neno, lakini huwa nakaa nalitafakari sana na sana na sana na sana, na watu wengi huwa tunalifahamu. Waraka wa 3 wa Yohana ana kitabu kimoja tu pale, mlango wa kwanza anasema, mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli. Mstari wa pili, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa kiwango kile kile roho yako ilivyofanikiwa, ndivyo ni maombi yangu na afya yako ifanikiwe, lakini ni maombi yangu pia ufanikiwe katika finance, ufanikiwe katika uzao, ufanikiwe katika kazi, katika elimu, katika biashara, sawa sawa na kiwango kile kile ulichofanikiwa katika roho. Halo? Halo? Sasa ninachokiangalia hapa katika kupitia hili neno ni uwekezaji. Watu wengi hatuwekezi katika roho, katika kumjua Mungu, katika ufahamu, ili tuweze kufanikiwa katika afya na katika mambo mengine yote. Badala yake tunawekeza nguvu nyingi, fedha nyingi katika afya, katika mambo hayo mengine anayoyasema hapa Paulo kwa Yohana, kwa habari ya mwili, kwa habari ya biashara, kwa habari ya kazi, tunaenda vice versa. Sisi tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Anasema mpenzi, naomba ufanikiwe, yani katika mambo yako yote unayoyataka wewe leo hii. Leo siongei na Gayo, ninaongea na wewe mtumishi wa Mungu Grace, mtumishi wa Mungu Charles, mtumishi wa Mungu Neema. Moyo wangu unasema ni mapenzi yangu kwa Mungu ufanikiwe katika mambo yako yote. Afya yako isiwe na shida, uchumi wako usiwe na shida, elimu yako isiwe na changamoto, kadiri roho yako ilivyofanikiwa. Sasa kwa mahesabu au mtu wa mahesabu, ili aweze kuchanganua hii hesabu apate majibu, ataanza kufanya mchakato wa kuanza kuwekeza katika roho, kwa sababu level ya kufanikiwa kwake katika roho ndio itaamuru mafanikio yake hayo mengine. Kama umenielewa, mpigie Yesu makofi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa namna hii anayetaka kuichanganua hii hesabu hapa, wana mahesabu kuna lugha huwa wanatumia, nimesahau. Hii question hapa kuweza kusolve hii problem. Kuna namna ataanza kudeal na roho ifanikiwe. Kiwango anachotaka roho ifanikiwe ndicho kita determine mafanikio yake haya mengine ya afya, ya uchumi, ya uzao, ya nini, ya elimu na kila kitu. Tatizo tunaenda kinyume na mfumo na kanuni na principles, amesema hapa kijana wangu, na principles za kimungu. Unapokuja kwa habari ya Mungu na kwa masuala ya imani, hatuanzi kutafuta vitu ndipo tufanikishe roho zetu. Tunaanza kuwekeza katika roho ili vitu vingine vije. Halo? Ndio maana wengi leo unakosa kuja kanisani. Why? Kwa sababu anapambana kutafuta pesa, kutafuta biashara, kutafuta mtaji, kutafuta elimu. Kule utafanikiwa kwa uchache sana, kwa sababu roho yako haijafanikiwa bado. Msingi wa mafanikio ya mtu wa Mungu unaanza kupitia neno la Kristo, kupitia kuishibisha roho, kupitia kuifanikisha roho. Kuna watu leo ni watu wazima, wamemjua Mungu, CV zao ukisoma wana miaka 10, 20 wanamjua Mungu, lakini bado Yesu kwao ni kama katoto kadogo. Huyu Yesu unapompokea anazaliwa ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, anaanza kama katoto kadogo. Anakuwa, anakuwa, anaendelea kukua na kukua na kukua, kama tu utawekeza.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto anapozaliwa leo katika hali ya kawaida tunawekeza kiserikali mpaka wanampa mfanyakazi muda kwamba angalau akae hata miezi 3 awekeze kukuza huyu mtoto. Mtoto anyonye tu maziwa ya mama, asichanganye hata na maji hata kidogo. Anawekeza nguvu ya kusababisha huyu mtoto akue. Kwa sababu usipowekeza katika hali ya kwanza ya uchanga wa huyu mtoto, huyu mtoto atakuja kupata shida baadaye. Ndio hawa watoto unakuja kukuta wana shida. Leo vijana wana shida ya sijui moyo, sijui figo. Ukiangalia ni kijana kuanzia miaka 20 na ana shida ya figo, ana shida ya moyo, ana shida ya nini. Lakini kuna mama mahali fulani amekosa muda kuwekeza kwa ajili ya mtoto wake alipokuwa mdogo. Ana sickle cell, sijui amezaliwa na kitu gani, kwa sababu ya uzembe wa mama fulani alikosa kuwekeza wakati mjamzito, yule mtoto akatoka na virutubisho vya kutosha. Ana sijui ana kichwa kikubwa, sijui ana kitu gani, kwa sababu ya uzembe uzembe tu. Anakosa muda tu wa kula inavyotakiwa kula kama mama mjamzito, wa kupumzika kama anavyotakiwa kupumzika mama mjamzito, wa kufanya mazoezi kama anavyotakiwa kufanya mama mjamzito. Ni uwekezaji ambao huyu mtu anaingia gharama ili tu alete mtu wa maana. Na kwa Mungu ni hivyo. Mungu tunayemwabudu ambaye tumemjua ameokoka, anaanza kuwa kwetu kama mtoto mdogo unapomjua Mungu. Leo bado tumekuwa watu wazima, tuna miaka 40, 30, 50, 20, tumeokoka muda mrefu, lakini Yesu kwetu huko ndani, yani Yesu wetu wa ndani ni kama mtoto mchanga. Kwa nini? Hatujawekeza kumlisha mtu wa ndani. Hatujawekeza kumtengeneza mtu wa ndani. Hatujawekeza kuingia gharama kwa ajili ya yule mtu wa ndani ili akue. Anapokuwa ndipo ambapo unapita katika changamoto fulani fulani, hazikutoi kwenye kusudi, hazikutoi kwenye imani. Bwana asifiwe. Lakini badala yake tunakimbilia mikate, unakimbilia muujiza, unakimbilia nini? Wakati ndani hujaishibisha roho yako, unatafuta mafanikio, huwezi kuona mafanikio. Na ukiona ni ya muda mfupi. Utanunua leo gari, kesho utapata ajali, litasagika, utashindwa kuliendeleza. Utapata leo kazi, itapita miezi miwili mitatu, utapigwa chini. Lugha ya kule mtaani. Kile unachokitaka wewe ni kipi? Ni kwa muda mfupi utakipata. Anza kuwekeza katika roho yako. Anza kuilisha roho yako. Anza kuishibisha roho yako. Weka uwekezaji wa kutosha kwa habari ya roho yako, ili kiwango roho yako imeenda ndipo mafanikio yako yafuate level ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uwekezaji katika ufahamu kupitia neno la Mungu. Hakuna kitu ambacho adui anapambana na watu kama ufahamu. Ufahamu ni lango la kwanza adui analolishikilia. Nilikuwa namsikiza mtumishi mmoja jana, akasema sasa hivi makanisa watu wamejaa makanisani, adui hahangaiki kukuzuia kwa kwenda kanisani. Atakupa na nauli ya kwenda, atakupa na sadaka ya kutoa, lakini atakunyima understanding. Utakuja kanisani tu kama mazoea, utaondoka kama mazoea. Ufahamu amebaki nao. Utakuja katika hali ya kimwili, utacheza tu, utasifu tu, utafanyaje tu, utatoa. Makanisa tunajisifia wachungaji na kanisa mega church ya watu 2000, lakini ni watu ambao wapo katika mwili tu. Uwekezaji wao uko katika mwili tu. Nafsi zao, fahamu zao ziko mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikamwambia Mungu ni bora niwe na watu 10, lakini wana understanding katika Kristo Yesu. Wana ufahamu katika Kristo Yesu. Haijalishi leo hawana kitu, nikiwekeza katika ufahamu, hawa watu vitu vitawafuata. Wanapopita katika maji mengi hawatagharikishwa, kwa sababu ufahamu ulitangulia mwanzo. Haleluya. Wanapokutana na changamoto, wanapitishwa katika moto. Ufahamu upo. Neno la Bwana linamjia huyu mtu, linamwambia hata kina Danieli walipita hawakuteketea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanapokutana na mambo magumu, hawarudi kutafuta ushauri kwa watu wasiomjua Mungu. Neno la Bwana linadondoka ndani yao, linawaambia hautatayarishwa, hautagharikishwa, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Huo ni uwekezaji wa Fanya na matokeo yake tutayaona. Tutayaona. Daudi akasema, nalikuwa mtoto hata sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki aliyekubali kuingia gharama, aliyekubali kuwekeza katika ufahamu wake kupitia neno la Kristo, amebaki vile alivyo. Wanaobaki vile walivyo hawajawekeza katika Kristo Yesu, hawajawekeza. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Isaya 55 mstari wa 10. Twende kwa nabii Isaya. Isaya mlango wa 55 ule mstari wa 10, anasema maneno haya: maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale nililolituma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ametoka kusema mtumishi wa Mungu hapa akasema hivi, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Huwa ziko baraka nyingine kila mtu anazipata, lakini ziko baraka nyingine za kikanuni, za kiagano na Mungu. Isaya anasema kama vile mvua inavyoshuka, mvua inavyokuja, haiji tu kwa sababu imeamua kunyesha, inakuja tu kwa sababu yuko mtu amepanda mbegu. Hairudi bure, ni mpaka imetimiliza kusudi. Waliolima wakapanda mpaka wanavuna. Ndivyo neno la Bwana linavyokuja, halirudi bure. Unapowekeza katika neno la Mungu kwenye ufahamu wako, halitaondoka bure. Kila uwekezaji, neno la Bwana linapoingia katika maisha yako, umelifanya neno la Bwana katika kuwekeza katika maisha yako, halirudi bure. Ni mpaka linakubadilisha, mpaka linatimiza kusudi. Unawekeza kwa kiwango gani? Hiyo ndio problem. Unawekeza kwa kiwango gani? Uwekezaji wako kupitia neno la Mungu katika ufahamu ni kwa kiwango gani? Kwa sababu neno la Mungu, Biblia inatuambia Isaya hapa 55, neno lake halirudi bure. Neno linapokuja lina makusudi, ni mpaka limetimiza hilo kusudi. Halidondoki bure. Na hata mchana wa leo hili neno halitadondoka bure.
Amen.
Yaani kuna mtu amekusudiwa kusikia huu ujumbe. Ni mpaka utakapotimiza makusudi ya Mungu kulituma hili neno leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 1 anasema nini? Mstari wa 12. Natamani tuwe sharp. Nikisema hivi kuna mtu anasema neno la Bwana linasema, anasoma. Tuwe very sharp ili tuweze kwenda kwa haraka. Yeremia 1 anasema nini?
Neno la Bwana linasema, maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia,
Yes. 1:12, I'm sorry. Soma tu mstari wa 12.
mstari wa 12, neno la Bwana linasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili litimize.
Rudia tena.
12 nasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili litimize.
Malizia hapo B yake. Haijaandikwa ili litimizwe. Kuna kitu nataka. Imeandikwaje?
Ili litimize. Ndio ilivyoandikwa hapa.
Ili nilitimize.
Hapa imeandikwa ili litimize.
Mwingine anisomee version nyingine.
Kwenye version. Angalia version nyingine.
Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Ili alitimize. Ni neno lipi ambalo umewekeza katika ufahamu wako kwa habari ya neno la Kristo? Kwa maana analiangalia hilo neno ulilonalo katika uwekezaji wako katika ufahamu ili alitimize. Ni neno lipi uko nalo?
Bwana alitimize? Kwa sababu Bwana hajibu kwa sababu umefunga na kuomba. Nitaendelea kusema Mungu wetu hajibu kwa sababu umefunga sana, umeomba sana. Ni neno lipi umeliingiza katika uwekezaji ndani yako? Ni neno lipi unatembea nalo katika ufahamu? Hilo ndilo analoliangalia ili alitimize. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii kilio chetu, haangalii manunguniko, haangalii changamoto. Eti kuna mtu amekaa analia tu pale, changamoto zimekuwa nyingi, Mungu tu anajua. Mungu hajui, wewe ndio unaijua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analiangalia neno lake ili alitimize. Haangalii mateso yako, haangalii kilio chako, haangalii funga yako. Na kuna siku nilisema tunafunga sio kwa sababu tunafunga tumshawishi Mungu afanye. Mungu hashawishiwi. Haleluya. Hashawishiwi. Tunafunga kujidhabihu, ni dhabihu zetu mbele za Bwana. Tunafunga ili kuutiisha mwili, tukae katika utulivu, tuweze kusikia akisema. Halo. Kwa sababu mambo ya dunia yamekuwa ni mengi. Unakosa. Biblia inatuambia kaeni, tafakarini vitandani mwenu. Ni wangapi sasa hivi wanatumia vitanda vyao kutafakari? Kwanza una kitanda cha kukaa utafakari wewe? Haleluya. Tafakarini vitandani mwenu. Wangapi wanakaa kutafakari kitandani? Kitanda chenyewe hakikumotivate utafakari. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa kama panya tu, yani unaingia kitandani muda wa kulala, ukishaondoka ile imeisha. Kwa sababu huenjoy hata hayo mazingira unayolala. Unawezaje kutafakari Mungu akasema na wewe hapo? Huna utulivu. Kitanda chako tu chenyewe hakikupi utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hakuna namna, wala wasikudanganye wala watu wa mafundisho ya uongo, amesema mtumishi wa Mungu hapa, wasikudanganye wakakausha mpaka akaunti yako ya benki eti ili umuone Kristo. Kristo hapatikani hivyo. Haleluya. Hapatikani kwa kukausha akaunti yako ya benki wao waendeshe magari. Ila iko kanuni ya kutoa kwa ajili ya ufalme. Haleluya. Ipo kanuni ya kuwekeza kwa ajili ya Mungu ili kuugusa moyo wa Mungu, sio kuugusa moyo wa mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kanuni za kufanya. Ninafunga, ninajinyima kula. Tena jana, not jana, kama siku mbili tatu, nikawa naambia baadhi ya watumishi wa Mungu fulani, nilikuwa nao mahali fulani, nikawaambia tumekaa tunakariri ufungaji wa kidini. Tutoke hapo tupate understanding. Tunapozungumza kufunga sio kushinda na njaa. Kwa sababu wengi wanakuambia niko kwenye mfungo wa siku 2, siku 3, sili sinywi. Wengine mpaka wanazalisha vidonda vya tumbo kwenye mifungo. Hakuna Mungu wa staili hiyo. Kuna mfungo ambao sio lazima ufunge kula asubuhi mpaka jioni. Japo huo ni mmoja wa mfungo. Ni aina mojawapo ya mfungo. Lakini ndio umekuwa mfungo wa kidini wa Wapentekoste. Sio huo tu. Tumefundishwa tu hivyo. Ndio maana watu wanaenda kwenye makambi, wengine wanafia kwenye makambi ya maombi. Sio Mungu tunayemwabudu. Ni kwa sababu wanatembea na Mungu, hawajaamua kuwekeza katika ufahamu wa neno la Kristo. Inawezekana mimi Pastor Mdee ni mpenzi sana wa nyama choma, wa kitimoto, labda mpenzi sana wa samaki. Namwambia Mungu, hii wiki samaki haitaingia kwenye mwili wangu. Ninafunga. Haimaanishi sili ugali na mboga za majani au na cabbage au na maziwa, lakini kuna kitu ambacho kimechukua nafasi kwenye mwili wangu. Ninaweza kuamua kufunga kutokula hicho kitu kwa hiyo wiki nzima. Huo nao ni aina nyingine ya mfungo. Mwambie mwenzio funguka. Sio unafunga masaa 12 unakimbilia kula ile nyama choma baadaye. Kurupu kurupu unafungula, nipe na ugali na ile mboga yangu ya jana niliwaambia mnitunzie, naingia kwenye mfungo. Maana kuna watu wanaingia kwenye mfungo kama leo amepika ugali hapo na nini au pilau, hiyo pilau yangu niwekeni kwenye friji nikimaliza na
Maelekezo.
Hawa mfungo umeshinda na njaa.
Maelekezo. Muhimu maelekezo ya
Maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiacha kufunga hiyo kavu, kunyima mwili kabisa chakula au kunyima chakula na maji, kuna mfungo mwingine ambao ndio una maana sana. Katika vile vitu ambavyo umevizoea, unavipenda, utamani hata kuvikosa, funga kwa ajili ya hivyo. Ni chati, unaweza ukaamua kufunga simu yako. Hii wiki sitatumia simu kabisa. Niko kwenye mfungo wa maombi. Sio, unanielewa? Lakini nakula ugali wangu vizuri na shiba.
Lakini sina communication na mtu yote, niko kwenye mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Mfungo sio tu kuacha kula ugali. Kuna vitu unatakiwa ujinyime, ndio maana ya mfungo, ujidhabihu, uviache. Kuna kadesturi katabia fulani unakapenda penda kana kuzonga zonga hako, unajinyima. Unaambia nafunga. Nikawa naongea na mfanyabiashara mmoja hivi nikamwambia, wakati mwingine wewe ambaye umeshindwa kuacha kazi yako kuifanya biashara yako, unakosa muda kwa ajili ya biashara yako, kuna siku kataa kwamba juma ngapi juma ngapi sifungui duka asubuhi mpaka jioni, niko kwenye mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Sifungui, niko kwenye mfungo. Na nikafanya ratiba zangu, nikaomba, nikashuhudia, lakini duka langu limefungwa. Kwa nini? Niko kwenye mfungo. Mungu anaangalia huyu amejidhabihu siku mbili hajafungua duka. Sio kwa sababu eti sio unaona. Haleluya. Hebu tupone. Mungu atupe ufahamu. Hautakufa, mimi nakwambia. Kuna vitu ni lazima ukubali kujigharimu. Uwekezaji unahitaji gharama. Uwekezaji unahitaji gharama. Jigharimu hata siku moja. Mwambie Mungu, sifanyi hii biashara leo. Niko kwenye mfungo. Hutakufa njaa. Ila utamuona Mungu akianza kukupiga. Biblia inatuambia Mungu mwenyewe ataamuru mbingu, ataamuru ardhi, ataamuru bahari. Nguvu ya tetemeko itapita huko na watu wengine watakuletea fedha mpaka nyumbani kwako. Kama alivyotushuhudia mtumishi wa Mungu Grace. Anakutana na kibunda cha hela, sijui hata na mimi nimeshuhudiwa leo, sikuwa najua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana namna nyingi, watu wa Mungu. Tusiishi kwenye mazoea. Kwenye mazoea hayuko Mungu. Mungu ni wa ufunuo wase. Mungu ni wa ufunuo na anajifunua kwako kulingana na neno alilolituma kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Huku kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Kunatengeneza imani. Sasa unasikia nini? Unazalisha imani ya namna gani katika kupokea kile kitu Bwana amekiachilia? Tuwe na ufahamu. Haleluya. Mwambie jirani yako kuwa na ufahamu wewe. Wakati mwingine unafunga tu, unakaa nyumbani unasoma Biblia. Huendi popote, kuna watu ulizoea kuwasiliana nao, umefunga siku hiyo mawasiliano. Lakini unakunywa uji, unakunywa chai, unarudi chumbani, unaomba, unasoma Biblia, unakula, unafanya. Kuna vitu tu nimeminya tu wiki hii sitaki. Niache hapo, lengo sio hilo. Tafuta tu utulivu na Bwana. Lengo sio hilo, lengo ni kuangalia namna tunavyowekeza kwenye maisha yetu, vile tunavyopambana katika uwekezaji kwenye maisha yetu. Je, hii mizani ina balance? Toka tunapokuwa na watoto wadogo tunawekeza a lot katika maisha ya nje ya mtoto. Ale vizuri, alale vizuri, unaweza kufanya hiki mtoto wako, umfanyie hiki. Uwekezaji huo unaendana na uwekezaji katika roho yake. Tunawaona wana wengine wa dunia wanavyowekeza kwenye roho za watoto wao wakiwa wadogo kuliko hata hivyo vingine ambavyo sisi tunapambana navyo. Wanawekeza kwenye elimu. Ile inaitwa elimu nini? Ahera. Elimu ahera kuliko elimu dunia. Huku ndo source, nao watu ndo wanamiliki fedha. Nao watu ndo wanamiliki uchumi. Wamejua hii kanuni ya kwamba uwekezaji katika ufahamu kupitia neno la Kristo, wanaamua kuwekeza kwanza maarifa ya kimungu ndani ya mtoto angali bado mdogo. Anakuwa na hiyo kitu, anakuwa na hiyo kitu. Akipata na elimu ya huko, mambo lazima yatokee. Kwa sababu ile imani ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mithali 4. Muda unaenda sana, Mungu anisaidie. Ni robo tu, yani hata robo yenyewe sijafika ile neno. Mathayo 4 mstari wa 4, kama umefika chapu nasoma. Mathayo 4 mstari wa 4. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mstari Tamani hata kuendelea huko mbali sana, kwa sababu hapo ndipo adui alipokuwa anamjaribu. Yesu ametoka kwenye mfungo wa siku 40 hapo. Yuko katika mfungo wa siku 40, adui anamwambia amsujudie, atampa hiki na hiki na hiki na hiki. Mtu hataishi kwa mkate tu. Mkate unakuja tu baadaye. Kwanza inatangulia neno la Kristo. Neno la Mungu ni uzima, tukija kusoma huko mbele. Neno la Kristo ni uzima. Hatuishi tu kwa mwili. Yaani hatutaishi tu kwa mkate, hatutaishi tu kwa ugali tu na vitu vingine. Tunaishi kwa sababu kuna neno la Mungu limewekezwa ndani yetu. Hilo ndio uzima wa kwanza. Uzima wa kwanza. Ndio maana anasema hapo mtu hataishi kwa mkate tu, koma, bali kwa kila neno linalotoka kinywani mwa Mungu. Asubuhi umeamka umekunywa chai, roho yako umeilisha nini? Mchana una expect kula chakula, roho yako unailisha nini? Usiku unatarajia ule ukalale, roho yako umeilisha nini? Mtu wa ndani anazidi kukonda, mtu wa nje anazidi kuwa na kitambi, na hata hatujui tunapunguzaje kitambi. Janabi amesema kuna shughuli ya kupunguza mafuta, vitambi. Lakini kwa nini mtu wa ndani anakosa kitambi? Uwekezaji wa mtu wa ndani ukoje? Mtu wa ndani anawekezwa kwa jinsi ipi? Ufahamu, understanding inayotokana na neno la Mungu, inayotokana na maarifa. Kuna vitabu, kuna watu mbalimbali kuwasikiliza, kuilisha roho yako, kuiwekezea roho yako ili na yenyewe ishibe, awe ni mtu mkubwa kule ndani. Tatizo letu katika mwili tumejaa kweli, tuna vitambi kweli, tu watu lakini rohoni yani viroho vidogo. Ndio maana ukipita kwenye changamoto kidogo tu chali, tunajua mtu wako wa ndani ni mdogo, humlishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua tu kwamba huyu hamnaga jaribu. Biblia imetuambia hakuna jaribu linalokuja kubwa la kukushinda. Hilo ulilonalo ni saizi yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hilo ulilonalo ni la kwako, ni saizi yako hilo. Mwambie tu mhubiri, yani hilo ni la kwako. Kwa hiyo acha kupambana kulaumu wengine, hilo ni la kwako na Bwana amejua linakueni liko kwenye viwango vyako. Kama bado unajiona ni dhaifu katika hilo, mwambie wekeza katika roho, wekeza katika ufahamu kupitia neno la Kristo. Amesema vizuri kijana wangu hapa. Ili likija lingine unaona hichi cha mtoto hiki. Kwa sababu gani? Roho yake, ufahamu wake, understanding yake iko vizuri, imewekezwa vizuri, imeshiba. Inasema hili nalo litapita. Tena litapita bila kunigusa. Hili nalo litapita, na linapopita litanipeleka utukufu mwingine. Sitabaki kiwango kile kile. Haleluya. Hili nalo litanitangaza, limekuja linitangaze. Haleluya. Kama ambavyo jaribu la vyombo limeikumba hii madhabahu. Jana kuna mtu nimeongea naye ameniunganisha. Naamini kama sio mwezi huu katikati tutaanza kupiga injili kwenye redio. Kuna mtu amejitolea, nitapiga mpaka injili kwenye redio. Haleluya. Kwa hiyo jaribu lingine ni saizi yetu. Liko kwa ajili ya kutupeleka utukufu mwingine. Kama adui anafikiri tunasubiri hizi ili tuhubiri, watu wa online wanatusikia hata bila microphone. Haleluya. Watu wa Dodoma watatusikia kupitia radio zilizopo kule. Labda na zile haziharibu. Lakini Mungu hazuiliwi, haekewi mipaka. Inategemea na understanding ya kwako ikoje. Bwana Yesu asifiwe. Lisha roho yako, lisha ufahamu wako, ufahamu wako uwe na nguvu, wekeza, tafuta. Ukisoma, tusome Mithali. I'm sorry, tusome Mithali. Nimependa sana hiki kitu hapa. Mithali. Mithali, Mithali. Anakuambia kwa gharama yoyote tafuta kuwekeza kwenye ufahamu. Kuna mtu amefika Mithali 4:4. Naye akanifundisha akaniambia, moyo wako uyahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Manake shika neno langu ukaishi.
Anasema 5, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. 6, usimwache naye atakuhifadhi. Huyu atakayekuhifadhi ni ufahamu. Usiache, kwa sababu ufahamu utakuhifadhi. Umpende naye atakulinda. Ufahamu utakulinda. Penda kuwa na ufahamu. Haleluya. Hii ni hekima ya ajabu Sulemani anazungumza hapa kwenye Mithali. Namba 7 sasa ndo anasema bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Investment. Wekeza kwenye ufahamu. Kwa mapato yako yote tafuta ufahamu. Kwa gharama yoyote tafuta kuwekeza katika ufahamu. Bora hekima, basi jipatie hekima. Na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Maana yake ufahamu unapatikana kwa gharama. Kama isingekuwa gharama, singezungumzia mapato. Kwa kiwango chako chochote cha mapato yako, kama ni swala la fedha, unawekezaje? Kupitia fedha unayoipata, kuna sehemu unawekeza katika ufahamu wako? Au ni unawekeza tu katika tumbo? Pesa inakuja unawaza tu tumbo, ugali, dagaa, wali, nini? Yaani hiyo ndio imepigiwa budget. Hujapiga budget katika asilimia ndogo sana katika kile unachokipata, ukatamani kuwekeza kwenye ufahamu zaidi. Sizungumzii ufahamu urudi shule ambao hatujamaliza kusoma au ambao hatujasoma kwamba tuanze kufikiria kurudi shule. No, nazungumza ufahamu wa kimungu, kwa sababu wako watu Mungu amewafanikisha. Elimu haifanikishi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Labda elimu ya Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile inatupa tu maarifa, na kuna ambao wameifuata elimu hata hayo maarifa hawajayapata. Wana vyeti tu, lakini ukimwambia a demonstrate kile alichokisoma kama vyeti vinavyosema, hawezi. Kwa maana hiyo elimu hiyo, huyu mtu ametafuta maarifa na hajayapata. Ninazungumza kuwekeza katika ufahamu wa kimungu, kwa sababu kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Maarifa ya kwanza katika neno la Kristo. Ndio maana kuna watu hawajui kusoma na kuandika. Walipomjua Kristo wakawa na kiu na shauku ya kumjua na kutamani kuwekeza kwa huyu Yesu Kristo. Yesu Kristo aliwasaidia wakajua kusoma na Biblia. Wangapi wanajua watu wa staili hiyo? Kuna watu walikuwa hawajui kusoma lakini Biblia wanasoma. Yes. Huo ndio uwekezaji ambao Mungu anaendelea kukupa ufahamu siku baada ya siku. Unakuwa mtu wa tofauti. Ndicho ambacho kilitokea kwa Danieli. Akamwambia yule msimamizi, akamwambia mimi naomba utujaribu, si tuache hivyo vya kuwekeza katika tumbo kama mfalme alivyosema, wapewe sijui mtama, sijui wapikiwe nini wale. No. Danieli akasema uwekezaji wetu sisi katika understanding ya Mungu tunayemjua, hivi vitu havihitajiki. Yaani hivi sio size ya kwetu sisi. Sisi tujaribu katika namna nyingine. Kwa maana nyingine, uwekezaji wa kina Daniel haukuwa katika uwekezaji wa tumbo kama alivyofikiri mfalme, kwamba walishwe vizuri hawa vijana, waandaliwe vizuri. Mambo ya kiroho hayaendi hivyo kama mambo ya kimwili. Akamwambia sisi tujaribu katika mfumo huu. Anavyoitwa na kule, Mungu akaanza kutengeneza understanding ya tofauti, ufahamu wa tofauti. Wakawa wale vijana ni wa tofauti kuliko walivyofikiriwa. Je, kula mtama na nini wangetokea vile, wakaonekana ni bora kuliko wale wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wana vipato vidogo, wengine hawajasoma, wengine ni vipato vidogo, lakini wamewekeza katika kumjua Mungu na katika maarifa ya kimungu. Wanapotokea mahali watu wanaona ni watu wakuu sana, kwa sababu ya ile mbegu iliyoko ndani yao ya Mungu mkuu anayeonekana ndani yao. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Efeso 3:20 anasemaje? Tumekariri sana, hata nikiwaambia mseme mnasema tu. Efeso 3:20-21. Anasemaje? Hamjafika? Biblia hizi kweli mnawekeza katika roho jamani? Anasemaje? Sema ukifika unasoma tu haraka haraka.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko
Tosha. Awezaye kutenda mambo kuliko tuyaombayo hata tuyawazayo. Utendaji wa haya mambo makubwa kuliko fahamu zetu, kuliko maombi yetu, yatategemeana na nguvu tuliowekeza katika roho zetu. Kwa kadiri ya kiwango tulichoshibisha roho zetu. Kwa Mungu hatendi mambo from nowhere, yani haipo. Mungu anatenda mambo kwako kwa kiwango cha nguvu uliozalisha katika kuwekeza kupitia roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatendi jambo kama kipindi cha nyuma cha Torati, kushusha tu kwale papa papa papa. Kwale wa leo, cheo cha leo unachokitaka, pesa unazozitaka, watu fulani wa kibiashara unaotaka kufanya nao biashara, na gari unayoitaka, chochote unachokitaka Mungu atakitenda kwako kwa kuangalia mtaji uliowekeza kwenye understanding ya neno lake ndani yako. Umeona vile ambavyo una kazi ya kuwekeza kwenye hiyo roho, una kazi ya kuwekeza kwenye huo ufahamu wako, kwa sababu Mungu anatumia ufahamu huo huo, level ya ufahamu ulionao katika Mungu ndio anaotumia kufanikisha hicho unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaeleweka watumishi wa Mungu?
Amina.
Hakuna magic yani, hakuna. Hakuna ile ya kusema mtumishi kuna mwingine huku si nini na nini.
Apostle,
Ay, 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 ay.
una ushuhuda?
Usidanganyike, usidanganyike. Mungu wa mbinguni hafanyi kitu from nowhere. Wekeza. Anaangalia hiyo mbegu iliyowekezwa katika ufahamu. Ufahamu sio wa shoga yangu anasemaje, ni ufahamu wa neno la Mungu linasema nini. Nimewekezaje hilo neno? Biblia inasema eneo lingine Zaburi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako ili nini? Nisikutende dhambi. Huo uwekezaji wa neno la Kristo ndani yako, kiwango kile kile ndicho Mungu atakachozalisha mambo unayoyataka. Kisa utatakaje mambo makubwa yazaliwe kupitia Yesu Kristo kama ndani yako hakuna uwekezaji wa hilo neno linaloweza kuvuta kile unachokitaka? Kwa sababu neno la Mungu ndani yako ndilo sumaku ya kukusaidia kuvuta kitu, kutap kitu mahali, kutap hivi na hivi. Unatap, yani unagusaje sasa? Unavutaje huo muujiza? Unavutaje huo uponyaji kama ndani yako hakuna neno linalosema atatusamee maovu yetu, atatuponya magonjwa yetu? Hilo neno linapokutana na mgonjwa linaguswa mara moja, mgonjwa anapokea uzima. Kwa mtumishi wa Mungu anaweza kukusaidia ukapokea uzima, uponyaji, kwa sababu ndani yake amewekeza kwenye neno la uponyaji, analo. Amepata muda wa kuwekeza na kujua uponyaji wa kimungu. Utaweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Sio kila anayeweka mikono juu ya wagonjwa, tafuta mgonjwa weka mkono afu tuone kama anapona. Bwana Yesu asifiwe. Sio tutasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Umewekeza ndani yako. Kuna neno la uponyaji ndani yako ambalo umewekeza, unaufahamu katika uponyaji kupitia Jehova Rafa. Haleluya. Galatia 5:16-17. Anasema basi enendeni kwa Roho. Kwa nini? Enendeni, unawezaje kuenenda kwa roho ambayo hujailisha? Haujachukua muda wa kuwekeza, unaendaje? Ndio maana kuna Wakristo walokole wanabaki kusema wameokoka, lakini matendo yao hayaendani na hao watu, kwa sababu hawajaamua kuwekeza kwenye roho zao. Huwezi kuonyesha matendo ya mema kwenye maisha yako kama roho haijaanza kwanza kufanikiwa. Roho kwanza haijashibishwa. Roho kwanza haijawekezwa hayo matendo mema. Anasema basi sasa enendeni kwa roho, kamwe hamtazitimiza tamaa za nini? Za mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwili una tamaa zake, una chakula chake, una mambo yake. Lakini ukiendelea kusoma neno la Mungu mahala pengine anasema hivi, wale waongozwao na roho hao ndio wana wa Mungu. Hao waongozwao na roho hao ndio wana wa Mungu. Mwana wa Mungu anaongozwa kwa roho wa Mungu.
Roho wa Mungu anayekaa ndani yako anahitaji awe alishwe, anahitaji ajengwe. Uwekezaji wako katika ufahamu wa kimungu ndani yako ndio utakayeweza kumdhihirisha yule roho akae ndani yako, akadisplay vitu fulani fulani kwenye maisha yako. Haleluya. Hiyo ni Rumi 8:14 ndio anasema wote wanaoongozwa na roho hao ni wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana nikapata muda wa kumtafakari mtumishi wa Mungu Naaman. Biblia inasema huyu ni jemedari, amiri jeshi mkuu wa jeshi la Shamu. Vile alivyokuwa ni jemedari, vile alivyokuwa ni amiri mkuu, vile alivyokuwa ni kamanda wa vita huyu mtu, vile alivyosababisha ukombozi, alivyosababisha kuishinda ile vita na Washami. Alishinda ile vita. Biblia inasema lakini pamoja na hayo yote huyu mtu alikuwa mkoma huyu. Alikuwa na ukoma. Pamoja alikuwa ni amiri jeshi, pamoja alikuwa ana fedha, ana cheo, anajulikana Naaman, lakini alikuwa ana ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mtu wa Mungu usikimbizane navyo sana. Kama hujawekeza huku ndani, it's nothing. Kama hujapata understanding, it is nothing. Kwa sababu Naaman alifikiri pamoja na mfalme wake, bwana wake, alifikiri wokovu unaweza kununuliwa kwa fedha. Haleluya. Ndio maana akataka eti apeleke fedha kule kwa yule mfalme wa Israeli ili apokee huyu bwana wake, huyu jemedari apate tu uponyaji, apate tu ukombozi, atakasike huyu jemedari, kwamba fedha inaweza kuleta uponyaji. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia haiwezekani, fedha haijawahi kusababisha ukombozi wa mtu. Fedha haijawahi kusababisha uponyaji wa nafsi ya mtu. Fedha haijaweza kuleta amani kwenye moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamtafakari kwa namna ya kawaida, nikawaza Naaman wa kipindi kile katika hali ya kawaida leo, mtu tajiri lakini ana ukoma, hawezi kuenjoy maisha yake, hawezi kufurahia, hawezi kujumuika, kwa sababu tunajua desturi ya wale watu ilivyokuwa. Hawezi kuwa na ukoma ukaonekana onekana, lakini huyu mtu ana cheo, huyu mtu ana kazi, huyu mtu ndo alifight kuhakikisha hawa Washami hawa wanapata ushindi. Hawa Shamu wanapata ushindi. Aliongoza lile jeshi huyu mtu. Leo huyu mtu ana ukoma. Kumbe fedha yake si haimsaidii. Kumbe kile cheo hakimsaidii. Kumbe ile fedha haimsaidii. Na akafikiri, kwa sababu hakuwa na understanding, akafikiri anaweza tu akaagiza uponyaji, akalipa dola, akalipa fedha. Anasema hapo walitengeneza hapo pale mfalme wake ngoja nisome kidogo, nakosa vitu vizuri. Fungua Wafalme wa Pili mlango wa 5. Habari ya Naaman iko mahali hapo. Wafalme wa Pili mlango wa 5. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wana vitu lakini hawana amani. Kuna mali wamekamatika kwa sababu wamekosa uwekezaji kwenye roho. Wamekosa ufahamu wa kumjua huyu Yesu. Wewe ambaye unawekeza katika roho, it is ni swala la wakati. It is matter of time. Hicho cheo utakipata ukiwa salama. Hiyo heshima utaipata ukiwa salama. Wafalme wa Pili mlango wa 5 anasema, basi Naaman jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu alikuwa mtu mkubwa mbele za bwana wake. Sio mbele za bwana anayeishi, mbele ya bwana wake, mbele ya kiongozi wake, mbele ya mfalme wake. Alikuwa ni mtu mkubwa na mwenye kuheshimiwa, kwa sababu kwa mkono wa Bwana alikuwa amewapa Washami kushinda. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye nini? Mwenye ukoma. Alikuwa mwenye ukoma kwa sababu aliwekeza mambo yake, aliwekeza ufahamu wake katika vitu vya dunia. Dada uliyeko huko nyuma, saidia watoto wanyamaze. Na ukishindwa toka nao nje ili watu wawili watatu wapate ufahamu hapa, uwasaidie. Tena alikuwa mtu hodari wa vita, lakini alikuwa mwenye nini? Mwenye ukoma. Huyu mtu alilack understanding kwa habari ya Yesu.
Ali lack understanding ya neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niruke hapo niendelee mbele kidogo. Utasoma pale mfalme wa Shamu akasema haya basi, wakapeleka waraka kwa mfalme wa Israeli ili Naamani apate kupata kuponywa ukoma wake. Mstari wa 7, ikawa mfalme wa Israeli aliposoma ule waraka akararua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuisha hata mtu huyu ananipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusiini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana na mimi. Yaani huyu mfalme alijua kabisa mimi siwezi kusababisha uponyaji kwa huyu. Hizi fedha, haya hizi dola, hizi pound mnazoniletea ili huyu jemedari aponye, mimi sina uponyaji. Uponyaji kuna code ya kupata uponyaji kwa Mungu. Haleluya. Akisema huyu mtu anataka kunigombanisha na Mungu huyu. Hakuna mtumishi ana nguvu ya kumponya mtu mwingine. Hakuna mtumishi ana upako wa kusababisha jambo litokee na kwa mtu mwingine, ila yuko Mungu ambaye ndio source. Huyu mfalme wa Israeli alitambua, akasema huyu bwana asitake kunigombanisha na Mungu wangu. Hatuuzi uponyaji hapa, hatuuzi upako hapa. Hapa kuna kodi za kupiga kumpata Kristo. Haleluya. Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akamtuma mtu kwa mfalme akisema, mbona unayararua mavazi yako? Na aje sasa kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi Naamani akaja na farasi wake. Farasi wa kipindi kile tuna ni gari gani leo? Sitamaniki kutumia lugha za kipindi kile na tupo huko leo. Amekuja na kitu gani Naamani? Jemedari huyu wa vita. Jemedari wa vita. Kama Tanzania hapa tunaweza kusema ni mkuu wa JWTZ, I don't know ni JWTZ au atakuwa kitengo gani cha mambo ya wanajeshi. Amekuja na gari gani huyu? V8 naambiwa. Gari gani nyingine? Range. Gari gani nyingine? Naamani akaja na farasi wake na magari yake. Hey, huyu mtu alikuwa na msafara, anaenda kutafuta uponyaji. Halo? Halo? Akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha mtumishi wa Bwana, ambaye ametumia siku zake, miaka yake kujigharimu, asijue upako wa Elisha umetoka wapi, asijue gharama aliyoingia Elisha kuwa na hiyo anointing imetoka wapi, ni kwa kiasi gani Elisha aliwekeza katika ufahamu wa neno la Mungu. Akamjia kusimama malangoni pake, na Elisha akampelekea mjumbe. Sema akampelekea mjumbe. Hakuonana naye live. Mwambie mwenzio kuna gharama ya kuonana na mtumishi wa Mungu aliyekubali kuwekeza kwanza ili hivyo vingine vije. Alafu anakutana na mtu ambaye naye amewekeza huko sana katika mwili, anataka tu akutane tu na mtumishi wa Mungu tu, isivyo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Level ya kiroho ya anointing ya ufahamu aliyokuwa naye Elisha ulikuwa ni juu sana, compare na Naaman alikuwa hana ufahamu kabisa katika Kristo Yesu, hana uelewa kabisa. Ikamlazimu Elisha kutuma mtumishi wake kumwambia, kamwambie Naaman akajichovye tu huo ukoma katika bwawa la Mkalama pale karibu na kanisa la DCFC, na huo ukoma utaondoka. Ay, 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 ay. Haleluya! Lakini anasahau kwamba huyu jemedari amekuja na farasi huyu, amekuja na magari huyu, amekuja na nini tunaita, nisaidieni basi. Yes, escort. Anatarajia kukutana na nabii, anatarajia ekewe mikono ukoma uondoke dakika hiyo. Mambo ya kiroho hayaendi hivyo, mwambie jirani yako. Hayaendagi hivyo, havifanyikagi hivyo, havitendekagi hivyo. Leo kuna mtu unawekeza nguvu yako, unawekeza gharama zako, unawekeza mahusiano yako na Mungu, unawekeza kusoma vitabu upate understanding ya huyu Yesu.
Kesho aje mtu from nowhere. Anawishi tu kutana tu na mtumishi Elia tu kizembezembe kama alivyokuwa anamjua kipindi cha nyuma.
Haiwezekani.
Haviendi hivyo.
Amen.
Leo anakusudia kutane na nani mwingine hapa? Na Grace. Grace wa mwaka jana anatarajia akutane na, hajui gharama ambayo Grace ameingia kumtafuta huyu Yesu. Amewekeza kwenye ufahamu wake na Kristo. Aje Grace ampe tu majibu kiulaini tu. Haviendi hivyo. Ni gharama gani mtumishi wa Mungu Jose amekaa kusema na malango ya nchi, kusema na malango ya nini, kuwekeza kupata ufahamu wa huyu Mungu. Alafu leo afike tu hapo kwa sababu ana msururu wa magari, akutane na mtumishi wa Mungu, alafu anatarajia huyu mtumishi amwekee na mikono. Ay, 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 ay. Haviendi hivyo. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema Elisha mtumishi wa Bwana akamtuma, mtume nani hapa? Binti yangu Angel, kampe taarifa yule mtu kule kwamba mtumishi wa Bwana amesema kajichovye mara 7 ili ukoma wako upate kuondoka. Naaman kwa ajili ya ile cheo, ile kujulikana, ile msafara, ile heshima aliyokuwa nayo, akajisikia vibaya sana kupewa majibu ya staili ile. Mimi anasema ina maana katika Israeli hapa mbona kuna mito hapa ameitaja hapa ya thamani? Yaani hiyo ameshindwa kuiona, inaendana na level yangu. Ananiambia kamto kamkalama ambako kanabaki na matope haka. Kwa nini asingenipeleka sehemu fulani? Mbona kuna mto mzuri kule mkubwa unajulikana? Kuna libahari kule Dar es Salaam kule. Kwa nini hajanipeleka kwenye ile bahari nikajichovye pale? Kuna liziwa kule Mwanza, Tanzania. Kwa nini singenipeleka kwenye ziwa kule nikajichovye kule mara 7? Ay, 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 ay. Ananiambia kwa habari ya Mkalama. Haka kadimbu ila kamenidharau kwa namna gani? Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi waliokuwa wanatembea na Naaman. Kwa sababu walimsaidia ufahamu. Mwambie jirani yako walimsaidia ufahamu. Haleluya. Walimsaidia ufahamu. Anasema 11, lakini Naaman akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhania. Hapa hakuna kudhania. Kuna watu tumekubali kuingia gharama. Nalidhania bila shaka atatoka kwangu, yani atanijia, atakimbizana kuona ule msafara atoke anipe huduma. Alidhania na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana wa Mungu wake. Yeah? Hii ni dharau ya namna gani? Na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Haya ndo mawazo, ndo roho ya mazoea, ndo roho ya kutokuwa na ufahamu aliyokuwa nayo Naaman. Anaendelea kusema, je, Abana na Farpari mito ya Dameski si bora kuliko maji yote ya Israeli? Kwa nini hakunipeleka kwenye hii mito mikubwa iliyo bora kuliko hiki kimto kibwawa anachoniambia? Siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi. Akageuka akaondoka zake. Tena akuondoka hivi, aliondoka kwa hasira kwamba nimeshushwa hadhi, nimedharaulika sana. Mtumishi hajui, hajui. Watumishi wake wakamkaribia, wakamwambia wakasema, baba yangu, kama yule nabii angalikuambia kutenda jambo kubwa usingalitenda. That means yule nabii angekwambia labda toa milioni 5, 10, 50, si ungelitoa? Yaani angekwambia vitu ambavyo vinaendana na ile hadhi yako, si ungefanya? Alafu anamwambia hivi, je, si zaidi basi akikwambia jioshe uwe safi? Si ni swala la wewe tena kujiosha uwe safi? Watumishi hawa walikuwa wana understanding. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akashuka akajichovya mara 7 katika Yordani sawa sawa na neno. Kuna mtu amesema hapa, Noeli, kwamba wakati mwingine unapoambiwa neno, unapopewa maelekezo, uwe mwepesi wa kuyatekeleza. Alipoambiwa unahitajika, akachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaambiwa neno kwa namna ya kawaida, ukabaki wewe kwa sababu ni wa kiroho sana. Bwana Roho wa Bwana hajaniambia.
Ameniambia huyu tena ndugu yangu atakuwa tu ni kwa sababu yani kwanza angeniambia labda mtu fulani, unajua huyu huyu. Unatakiwa ukiwa una understanding ya kiroho kuna vitu utajua kwamba hii sio yeye. Hapa hajaniambia kama dadangu, ameniambia kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kusema hivyo, sawa sawa na neno lake yule mtu wa Mungu alivyomwambia mara saba, nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, kangozi kalaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kulitii neno la Mungu. Wakati nasoma hapa kuna kitu nilipata ufahamu. Naamani alivyoenda kujichovya mara ya kwanza, alipoinuka maukoma yake yako vile vile. Mara ya pili alipoinuka kujitazama maukoma yako vile vile. Mara ya tatu kujitazama yako, hakuna hata dalili iliyokuwa inaanza kuonyesha kuna uponyaji. Sijui mnanielewa watumishi wa Mungu? Kuna mazingira unaweza ukapita ukaambiwa hizi siku tatu, hii wiki, hizi siku saba Mungu anaenda kukuonekania. Mpaka unafika siku ya sita anajichovya, anarudi. Hakuna hata dalili ya kukauka baadhi ya maeneo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu. Akazama mara ya saba kujiangalia, ametakasika. Haleluya. Mazingira yasikukatishe tamaa. Endelea kuamini kile unachoamini. Maadamu siku ya saba haijafika, endelea kumwamini Kristo. Endelea kumtegemea Kristo. Nilijifunza kitu cha ajabu sana. Na wale watumishi waliomhakikishia kwamba angekwambia neno kubwa zaidi ili ungefanya, walikuwa pamoja naye. So na wao walikuwa wanashangaa kwamba bwana mkubwa amezama, mara ya kwanza ameibuka, yuko vile vile. Wale wako, it's obvious. Si unajua eh? Ile kujifanya shabiki. Hasa huyo nabii ule, yani nabii amesema neno, nikakasirika nikaanza kuondoka, nyie mmenishawishi nibaki. Kwa hiyo katika hali ya kibinadamu, yani nyie nitapamba, yani naanza na nyie. Si mnanielewa? Kuna namna lazima ufikirie ilivyokuwa. Wapo kwa sababu unaenda wapi bwana wako yupo. Umemwescort. Yupo. Amelisikia neno, akakasirika, akaona ni udhalilishaji, ameamua kuchapa mwendo. Nyie mmejifanya washawishi kumwambia Mungu anaweza kufanya. Muamini tu mtumishi wa Bwana. Amebaki sasa, amejichovya sasa. Wale watu walikuwa wanatetemeka. Mara ya tano hakuna kitu. Wanawaza, Mungu wangu, leo tumekwisha. Kamanda huyo atatushughulikia dakika. Bwana Yesu asifiwe. Ya saba anajichovya, neno la nabii linatimia. Neno la nabii Elisha linatimia. Naamani anaibuka akiwa na mwili kama wa mtoto mchanga. Lisikie neno la Bwana mchana wa leo. Haijalishi utapita mangapi, siku ya tatu ipo. Siku ya saba kama Naamani ipo. Ni wewe kuendelea kuwekeza kwenye roho yako. Ishibishe roho yako, shibishe ufahamu wako wa kumjua Kristo. Utasema na hili nalo litapita, na linapopita halitaniacha level niliyokuwepo, itanipeleka level nyingine katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Naaman baada ya hapo akapeleka dhabihu za kutosha kwa mtumishi wa Bwana Elisha. Elisha akamwambia, sivihitaji hivyo vitu, nenda tu, Bwana amefanya. Watumishi wangapi leo wataacha hiyo kitu? Kwanza kabla hajakupa hilo neno la kinabii ameshataka hela. Neno alitoki bure, unajua Mungu Bwana. Kumuona mtumishi ni gharama na nini? Na kwenda kujichovya kule unabidi ukajichovya, ukishakuwa umeweka naye maji kidogo umechanganya kwenye ile bwawa. Mambo yatatokea. Haya maji na yenyewe ni kiasi kadhaa. Mtumishi ameshalamba hela kwanza. Ukienda ukirudi ndio umeleta na hizo dhabihu zako anapiga. Elisha akamwambia no. Mungu nilie, Mungu ninayemwabudu sio hivi vitu. Yaani don't expect niko cheap kwa Mungu wangu. Mungu wangu anaweza kunipa hivi vitu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wangu kama kwa neno la kwa kumwagiza tu mjakazi wangu amekupa hilo neno umetii na umepokea. Sijafanya kazi mimi, huyo ni Mungu amefanya. Kwa hiyo hizo dhabihu sihitaji. Naamani akatiwa shoko. Biblia inasema ni kama kumlazimisha azipokee. Kwa sababu amepokea, amepata muujiza. Papa nabii, kuna muujiza mwingine huku umetokea. Akamwambia hapana. Akamlazimisha akasema no. Sasa akaondoka Naaman na jeshi lake na ushindi, ametakasika, yuko vizuri. Kuna habari ya Gehazi utaisoma hapo chini. Kuna habari ya watumishi wanaozunguka watumishi wa Bwana. Njaa kali. Yaani pastor ameruhusu huyu mtu ameondoka hapa hapa kanisani kwenyewe hamna ugali, hamna nini. Vyombo vyenyewe vinazingua. Mimi kule nyumbani kwenyewe ninadaiwa kodi, sina mtaji. Pastor anazingua. Gehazi akafuatilia maokoto kwa Elisha. Akafuatilia maokoto kwa Naaman. Bwana Yesu asifiwe. Akamkimbilia Naaman kumwambia 1 2 3, Bwana ana haja nayo maokoto. Unaondoka nayo wapi? Mtumishi ameshasema kuna watu hivi na hivi, tujipe hizo hizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akafikiri yuko peke yake. Kumbe hayuko peke yake. Kumbe yuko na Elisha. Roho ya Elisha iko na roho ya Gehazi. Kama ambavyo roho ya apostle iko na roho yetu hapa. Hakuna kitu utafanya utatempa na hii madhabahu apostle asiwe na taarifa. Sio kwa sababu wako watu wanaompa taarifa, kwa sababu roho zimeambatana na madhabahu. Akaenda kumlagai Naaman, akapata maokoto, akafikiri amewini, kapeleka kayaweka nyumbani kwake huko. Kanaporudi kwa Elisha, Elisha anamwambia ulikuwa wapi na Gehazi? Gehazi, nisikuwa mahali nilikuwepo tu hapa. Akamwambia unafikiri roho yangu haikwenda na wewe? Unapomkimbilia yule mtu na ukachukua vitu vyake, sikukwambia hivyo vitu usichukue. Unajua mtumishi, kodi iliisha, unajua bwana ile sadaka pale kweli walitoa, lakini sasa jua tena madhabahu nikakuta haina kitu. Kwa nini usiliheshimu neno la Mungu? Kwa nini usiheshimu matakatifu ya Mungu? Sasa ukoma aliokuwa nao Naaman utakurudia wewe. Saa ile ile ukoma wa Naaman ukarudi kwa Gehazi. Kwa kuto kuisikia sauti ya mtumishi wa Mungu, kuto kuyatenda maelekezo ya mtumishi wa Mungu, ukaangalia vitu kushinda understanding ya kimungu. Ndio maana watumishi wengi wa Mungu, na inasema hii kwenye media na mnisikie, wanatempa na dhabihu za watu katika ukombozi, badala yake vile vitu watoto wao wanaanza kuhangaika na magonjwa sugu. Kuna watu wametoa dhabihu za magonjwa, visukari, wametoa dhabihu kwa ajili ya ukombozi wa familia zao. Watumishi wa Mungu wanakula hizo dhabihu, wanalisha watoto wao hizo dhabihu. Badala yake watoto wengi wa watumishi wa Mungu wanakuwa ni vichaa, wanakuwa ni watu wa ajabu, wanakufa watumishi wengine wa Mungu kwa magonjwa yasiyokuwa na PO box. Si kama Mungu alivyokusudia. Hatutakufa vifo vya ghafla, Biblia imenikatalia. Mungu atasema. Hata mtu anapoondoka kwenye kanisa ambalo roho ya madhabahu inatembea naye, Mungu lazima atazungumza na mtu, hata kama atazungumza na mchungaji, kuna mtu atazungumza naye. Inakuwaje leo watumishi wa Mungu wanakufa na visukari? Mtu anakufa na pressure. Watoto wachungaji wamekuwa ni watu wa ajabu, kwa sababu wachungaji wakati mwingine wameacha kuwekeza kwa watoto wao katika ufahamu wa kimungu na neno la Mungu. Na sio hivyo tu, wanawalisha dhabihu za staili ya kina Naaman. Dhabihu ambayo ilitakiwa ijenge madhabahu, inunue vyombo vya madhabahu, isaidie vitu vingine, kujenga vituo vya watoto yatima huko. Mtumishi anakula, ananunua usafiri. Kwa nini hilo gari lisikupe ajali ukaondoka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si kwa Mungu tunayemwabudu. Ni bora kwenda taratibu tufike katika ufahamu tunaomjua Mungu, lakini si katika kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaihubiri kweli hata kama ni watu wawili, na tutaihubiri kweli hata kama Mungu atatupa maelfu, tutawaambia ukweli. Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa vyombo vitasumbua, haimaanishi kanisa halina fedha. Lakini sio fedha, kuna fedha nyingine za kina Naaman, hatutafanya hivyo vitu. Eti kuna watu kanisa halina chakula, tutoe fedha za kina Naaman tununue chakula. Watu wetu wawe wa ajabu. Watu wetu wafe bila sababu. Watu wetu waingie kwenye mateso yasiyokuwa na PO box. Sio kwa Mungu huyu. Baba ametupa ufahamu ili tutembee katika ufahamu wa Kristo. Tuwe watu wa tofauti. Tuwe watu wenye majibu. Tupange mipango itimie na tumuone Mungu katika hiyo. Tule na tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu anaumwa hiki na hiki, anakupelekea mchungaji, unamwambia tufunge na kuomba, na unajua kabisa hii sukari anatakiwa apunguze sukari au wale vyakula fulani. Tuishi katika Roho Mtakatifu, tuenende kwa Roho na kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wananielewa mchana wa leo. Kuna watu wananielewa mchana wa leo. Tusiishi kama kina Naaman. Mungu atupe neema mchana wa leo wa kujitahidi kuwekeza kwa kadiri ile ile, mtu wa Mungu. Nitaendelea kusema hivi kwa sababu ninamuona Mungu. Siko tayari kuwekeza katika namna ya mwili nikaacha kuwekeza katika roho. Na ninaona Mungu akifanya hili baada ya hili. Hakuna mafanikio. Nilikuwa nasikiliza mtumishi mwingine jana usiku. Katika wote waliofanikiwa, wawe wa kimungu wawe wa nje ya Mungu, kuna faith, kuna spirit, kuna roho nyuma ya mafanikio ya kila mtu unayemuona. Kuna uwekezaji wa kiroho, wa kiimani kwa gharama kubwa sana katika hiyo imani ili afanikiwe. Awe ni Freemason, awe amefanikiwa katika Kristo Yesu. Ni rahisi kusema tu mambo Freemason, Freemason. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye kitu, nafikiri ni wiki iliyopita, sijui nilikuwa na mtumishi Dushi. Freemason itakuwa Freemason. Nikamwambia Freemason hawezi kuchukua wewe mzembe. Freemason anataka watu wenye akili. Kwa hata wewe mzembe, yani wewe mzembe kwa Mungu huhitajiki na kwa shetani hakuhitaji. Understanding. Hata kwa Lucifer anataka watu wenye akili, wenye vichwa, ambao hata akiwatajirisha, akiwapa mitaji, hawatarudisha madeni. Watarudisha faida. Sasa hawezi kukuchukua wewe mzembe. Kwanza una ufahamu. Bado hata ufahamu unaopewa unaupima. Hii ni Freemason, una ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Mungu hivyo hivyo. Mungu hahitaji watu wazembe wazembe. Nimefundisha wiki iliyopita kwa habari ya ujasiri na uhodari katika Kristo Yesu. Unaikabili kesho kwa ujasiri. Mungu anafanya kazi na watu majasiri, wenye imani, wasiotikiswa tikiswa, wanaojua Mungu, wanaomwabudu. Wanaweza kusimama katika majira yote wakaitetea imani, wakasema haleluya, Mungu ni mwema, wakati mfukoni hana hata 1000. Na hata wa pembeni yake hajui kama hana 1000. Lakini hawezi kuongea maneno madhaifu ya kumpa adui nafasi. Unaendeleaje huko? Yaani ndio hivyo tu, tunaendelea endelea tu. Bado tunapambana pambana. Wasema tu kuna changamoto imetokea, lakini naona Mungu ni mwema. Hii ni ya kunipeleka kiwango kingine. Adui akisikia anasema, "Du, yani huyu jamani nako kazi yako hivi." Ndani yako unatoa vitu vya kiimani, vya kiujasiri, vya kiushindi. Haleluya. Kwa sababu kile ambacho umewekeza ndicho utakachotoa. Ndicho Paulo alikuwa anazungumza. Mtu mbaya atatoa mambo mabaya tu, na mtu mwema atatoa mambo mema tu. Kilichoujaza moyo wa mtu ndicho kinachomtoka. Kwa tutakujua pia kwa lugha yako unayoongea. Huyu mtu ameshiba imani, huyu mtu ni mchanga. Bani acha tu mtumishi, napita. Unapita unaenda wapi ufiki mtumishi? Ni wapi unaenda usikofika kama uko kwenye kupita? Sasa unapita unatokea upande wa pili jamani. Haleluya. Haleluya. Ya kusema na nyinyi ni mengi. Nikipata neema nitaliendelea hili somo wiki ijayo. Kwa sababu nitamani nikwambie sababu kwa nini tuwekeze. Kuna faida gani katika kuwekeza katika neno la Mungu, katika ufahamu wa neno la Mungu?
Katika hiyo spiritual understanding kupitia neno la Mungu. Kuna sababu gani? Ili iweje? Kuna vitu vingi sana hapa. Vingi sana. Nimeainisha sababu karibu 8 9. Zitatuchukulia muda wetu mwingi. Lakini naamini kama Mungu atatupa neema, somo hili litaendelea wiki inayokuja ili ujue namna utakavyowekeza na nini utabenefit. Hakuna uwekezaji ambao hauna faida. Na swala la kiroho nasema it is a serious business. Tunafanya kazi na Mungu. We are partners. Sisi na Mungu ni mapartnership. Hapo tumetengeneza partnership hapo. Ni mapartners. Kwa hiyo lazima kuna faida tunatengeneza. Kuna faida tunatengeneza. Inawezekana tukaonekana kama hatuendi lakini tunaenda. Biblia inasema inawezekana ukajiona ni mnyonge lakini una nguvu. Haleluya. Watu wakaona kama hueleweki eleweki lakini ndio unaenda hivyo. Ghafla watakuja kugundua kukuta sio wewe tena. Kwa sababu kanuni ya Mungu kufanikisha watu wake ni kama hawaendi vile. Ni kama wale wakoma wanatembea tu kikoma koma kama hawaendi, lakini ndivyo wanavyoteka nyara zao. Ndivyo wanavyomiliki malango yao. Na ndivyo wanavyostawi. Kwa ni swala la wewe kuendelea kuwekeza. Ishibishe roho yako katika ufahamu wa kimungu. Ishibe ijae wakati wote uwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Simama twende tukamwadhimishe Bwana kwa kifupi. Tumwambie Mungu mambo machache. Unapoishi katika neno la Kristo, katika imani, ondoa expectation za kimazoea. Ondoa matarajio ya kimazoea. Tembea katika imani, tembea katika ujasiri, tembea katika kuifanikisha roho yako. Wekeza katika understanding, ufahamu katika neno la Mungu. Neno la Mungu lina kila kitu. Wiki ijayo tutaendelea na somo hili, niweze kukuonyesha ni nini faida ya kuwekeza, kuishibisha roho yako, kuwekeza katika roho yako, kuwekeza katika ufahamu wa kimungu, ni nini matokeo. Haleluya. Mungu awabariki sana mnaoendelea kutufuatilia. Mlikuwa na kanisa la Ushirika wa Kikristo Dodoma, Tanzania, madhabahu ya Enjoying Life. Ninaamini neno hili litakutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine unapoendelea kujiimarisha kupitia neno la Kristo na kupitia ufahamu unaopatikana kwa neno la Mungu. Mungu atakufunulia vitu vingi, Mungu atakupa vitu vingi na atakuhifadhi na atakufanikisha katika mambo yako yote na afya yako, kama vile roho yako itavyoendelea kufanikiwa. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze. Utawasiliana nasi kupitia namba zinazoendelea kupita kwenye skrini yako, lakini pia unakaribishwa kuja kuabudu mahali hapa. Tuko Dodoma, karibu sana na majengo ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Tukamwadhimishe Bwana. Haleluya.
Tenzi namba 11, nina haja nawe.